Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea haya maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa.
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
Imepoa sana. Kitu gani ambacho nakitegemea siku ya leo?
Just to have fun.
Lakini pia tumekuona huko peke yako, tutegemea kidogo tutakuona huko na wabavu wako siku ya leo.
Nimekuja na watu wangu ambao nitakuwepo nao.
Okay, kuna moja ya kitu ambacho pia kiliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ulionekana kama Rosa Ree kidogo una tumbo kidogo limevimba. Ile situation ilikuwaje?
Nimenenepa, nitasemaje? Nakula sana siku hizi. Nimenenepa kweli yani. Yeah.
Stories zilikuwa nyingi, pengine Rosa Ree umepata mtoto, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana na watu mmekuwa mkificha mambo.
Ni kunenepa, ni unene tu, wala hata watu wasipanic.
Okay, Rosa Ree umekuwa ukificha sana lifestyle yako ya mahusiano. Imekuwa ni ngumu sana kujua kwamba Rosa Ree ana hang out na mtu gani. Kwa nini umekuwa ukificha sana tofauti na wenzako jinsi ambavyo umekuwa ukionyesha?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vya kuviweka wazi na kuna vitu ambavyo sio lazima uviweke wazi. Labda siku nikiwa mimi comfortable nikasema maybe ni sawa niwaambie shemeji yenu nani, nitawaambia, lakini kwa sasa sioni kama kuna umuhimu. Siku ikifika kuna umuhimu nitashare na nyinyi.
Okay, Rosa Ree ni hip hop sana. Lifestyle yako imekuwa kama ya kigumu sana. Watu wanasema kwamba pengine Rosa Ree watu wanamuogopa kulingana na lifestyle yake, wanaona kama ni mgumu sana.
Sijui kama hiyo ni swali, natakiwa nijibu hiyo.
Watu wanaona kama Rosa Ree lifestyle yake ni ngumu sana, hip hop sana, pengine mahusiano anaweka kando pengine.
Hapana. No, mimi ni mwanamke kama wanawake wengine na of course nipo kwenye mahusiano na ni kitu ambacho ni cha kawaida. Nikiwa nyumbani nakuwa kama mama, na kitu moja kati ya ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa mama, kuja kuwa na watoto wangu, niolewe, all that. Kuwa na kipaji cha kuchana haimaanishi mtu anaacha kuwa na yale maumbile au hisia kama wanadamu wengine.
Okay, tuzungumzie mziki. Game size unaionaje kwa upande wa watoto wa kike? Wasanii wenzako wamekuwa wakija na album, mixtape. Kwako wewe Rosa Ree imekeje?
Soon nitatoa album na mimi mwaka huu.
Okay, na katika kupeleka mziki international, pengine wasanii gani wa nje unafikiria ufanye nao kazi, kwamba ukifanya nao kazi mziki wako unaweza kutoka nje zaidi ya mipaka ya Tanzania?
Ni wengi ambao ningetamani kufanya nao kazi na wapo ambao nimeshafanikisha kufanya nao kazi. Kwa hiyo labda tusubirie hiyo album ikitoka alafu watu wataweza kuona.
Pengine leo inaweza ikawa ni exclusive, ni msanii gani kutoka nje pengine anakuvutia sana kwamba ukikaa naye chemistry inaweza kuwa nzuri na mkafanya kitu poa?
Watu kibao, kina Jay-Z wapo, kina Lil Tunechi, watu kibao wapo, lakini kuna wengine kama nilivyowaambia hapa Afrika, East Africa, Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania ambao tayari nimeshapiga nao kazi. Kwa hiyo ni tusubirie tu, alafu watu wataweza kuona kwenye album yangu.
Okay, msanii mwenzako akihitaji kufanya naye kazi, unaangalia kwamba huu tunaweza chemistry yake na yangu inaweza kaa ikamiti, ama ni mkwanja tu ukikaa mezani unakubali kufanya naye kazi?
Of course lazima uangalie chemistry. Mziki ni vibe, mziki ni hisia. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye hamjaendana kivibe. Lazima muendane na msipoendana unaweza ukafanya kazi mbaya, which haitakupa wewe sifa nzuri. So obviously naangalia vitu vingi, uwezo wa yule mtu, ataipeleka wapi hiyo kazi, kwa sababu pia hutaki kufanya kazi ukatumia nguvu nyingi alafu isiende sehemu yoyote.
So itakufikisha wapi wewe kama wewe, au itamfikisha huyo mtu wapi? So kuna vitu vingi vya kuangalia, lakini pia uwezo ni kitu kikubwa sana cha kutizama.
Ishatokea kwamba msanii mwenzako amekuapproach ufanye naye kazi, lakini ukaona kwamba nikifanya naye kazi hapa kitu hakitakuwa sawa. Ishatokea hiyo?
Mara kibao tu.
Pengine unapojibu kwamba bwana haitowezekana, huoni kama mwenzako anasema ah, Rosa Ree anavimba?
Ukiangalia sasa watu wanavyokusema, hautafanya kitu chochote ambacho kinakupendeza wewe. Utakuwa unafanya vitu kupendeza watu wengine. Kwa hiyo mostly lazima uangalie wewe uko happy kwa kitu gani, ukifanya kitu gani wewe unafurahi. Ukiangalia mtu eti mtu atanisema au mtu tayari tunasemwa, tushafanya vingi vyema lakini bado unasemwa. Hata malaika na Yesu Kristo alisemwa na akakataliwa mpaka akasulubiwa. Mimi ni nani?
Okay, kwa haraka haraka Rosa Ree, wasanii wa hapa nyumbani Tanzania, ni msanii gani mwenzako wa kike ambaye unasema kwamba nikipita naye kwa upande wanaoimba, nikipita naye kazi inaweza kaa nzuri na unatamani siku nyingine uweze kufanya naye kazi?
Wapo ambao nimefanya nao kazi tayari. Tatizo unataka ma exclusive. Kwa hiyo
Unachotaka hicho kwa mashabiki wajue kwamba next time Rosa Ree anakuja na msanii fulani.
Watu wasubirie, wataweza kusikia kwenye albamu yangu. Tushafanya kazi na watu kibao kutoka hapa ambao ninawakubali kinoma. So sitaki kuwapa kitu ambacho bado. Ikifika 100% kwenye hiyo kazi nimeshaifanikisha nitawapa.
Kwa msanii wa kiume ambaye unatamani ufanye naye kazi?
Sisemi.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Nashukuru sana kwa upendo ambao mnanipa, support yenu ina nguvu kubwa sana kwangu mimi, na nawaheshimu na nawapenda siku zote. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Asante.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakwambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea haya maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Sana.
Muziki bila uchawi unalipa?
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia
PTV Tanzania.
PTV Tanzania.